Wahudumu wa bodaboda ya kaunti ya Tana River wametakiwa kuzingatia sheria za trafiki ili kuimarisha usalama barabarani. Akizungumza kwenye kikao cha uhamasishaji kilichofanyika mjini Hola, kamanda wa trafiki ya kaunti ya Tana River Kadenge Kazungu amewashauri wahudumu hao kuhakikisha wanamiliki vibali vinavyohitajika ili kuendesha shughuli hiyo. Kadenge pia amewataka wahudumu wa bodaboda kuzingatia sheria za trafiki ikiwemo viwango vinavyoruhusiwa vya kubeba abiria na mizigo ili kuepuka makosa yanayoweza kuhatarisha usalama wa watumiaji wa barabara.
Kwa mfuko kwenda upeane. Hizi sheria za mtu wa pikipiki. Kwa mfano, wewe unaendesha pikipiki na
Wakati wana identify stage wawe wanakuwa na vitambulisho, pikipiki zao ziwe na nini pia nini vitambulisho, wawe wanavaa mavazi rasmi ya pikipiki ambayo ni helmet, reflector jacket, gloves, masks, elbow and knee gadget na boot, ambazo hizo ndio vitu ambazo sheria ndio huwa nini nataka. Na nikaangazia tena mambo ya nini ya yale makosa ambayo hasa hasa huwa nini mtu yanaweza kumshika kwa nini kwa mambo ya pikipiki. Kuna vitu kama kubeba mizigo mingi kwa pikipiki ambayo huwa nini hairuhusiwi, ambayo hiyo sasa hiyo itamfanya mwenye pikipiki ashtakiwe, ambao atapigwa pesa mingi ambazo atakuwa hana. Nikawaelezea pia wawe na vibali, kwa sababu katika hali ya kuzunguka na kufanya uchunguzi wangu nilipata hapa wana Tana River wengi wanaendesha pikipiki lakini hawajui ni vitu gani mtu anatakana kuwa nazo. Na yote nimeelezea mambo ya leseni, mambo ya insurance.
Kwa upande wao, viongozi wa bodaboda wameahidi kushirikiana na idara ya trafiki pamoja na vyombo vya usalama kuhakikisha wahudumu katika sekta hiyo wanazingatia sheria na watumiki katika kutekeleza uhalifu.
Mara nyingi wanasemekana bodaboda inatumika kusafirisha mihadarati, madawa ya kulevya. Kwa hiyo pia tumekuja hapa kufanya shinikizo na himizo pia ya kwamba bodaboda tusikubali kutumika kusafirisha vitu ambavyo havistahili. Kwa hapa pia tuambiane ya kwamba tunapokaribia kipindi cha kura na siasa, tunaomba wanabodaboda tusitumike vibaya kuvuruga amani wala kuleta tatizo lolote.
Wanasiasa wetu sasa tunaelekea muda wa siasa. Katika muda huo wa siasa, wanasiasa wetu wanateka advantage kuwa sisi wana bodaboda ndo njia rahisi wa kuwatumia. So sisi naye mara leo wenye tuko na hii warsha yetu wa bodaboda tumesema hatuwezi kubali hiyo mambo ya kutumiwa, na pia mwanasiasa asikuwe na middleman katikati ya bodaboda na yeye. Kama anataka kudeal na bodaboda, adili na viongozi wa bodaboda. Wale middlemen tumekataa sisi kama viongozi wa bodaboda.
Aidha, wito umetolewa kwa viongozi kuwezesha wahudumu wa bodaboda kushiriki katika miradi mbadala ya kiuchumi ikiwemo mpango wa kitaifa wa upanzi wa miti na utunzaji wa mazingira.
Bodaboda hawezi tu kuwa anatumika kwa kubeba abiria tu, pia bodaboda anaweza kutumika kwa kujenga na kutunza mazingira katika kaunti ya Tana River. So Guracha Foundation na mimi nikiwa mwenyekiti wa Guracha Foundation nishapanga mbinu kuempower bodabodas wa Tana River kupitia upanzi wa miti, kutunza mazingira kupitia CBO za bodabodas katika Tana River County ili kutunza mazingira.
Sasa unajua sijui hapa kuna insurance company hapa, pengine angewaelimisha awaambie insurance ya third party ni shilingi ngapi.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.